Naam. Anasema walau ukriha ala alkalami batalat fil adhhar, na lau kwamba atatozwa nguvu ala alkalami, juu ya kuzungumza, batalat fil adhhar, itabatilika katika kauli ambayo ilikuwa wazi zaidi. Umefahamu? Itabatilika katika kauli ambayo ilikuwa wazi zaidi. Yani ametozwa nguvu huyu katika kuzungumza, amesubiriwa ingia katika swala, kisha akenda mtu akachukua pakari akambana katika sehemu ambayo anajua akibanwa sehemu hii, zungumza, akazungumza, basi swala yake wanasema itabatilika. Na hapa kuna tafsiri, ikiwa maana yake kwamba ni muda wa mwisho. Baadhi ya wanachuoni wanasema kwamba hapana, huyu mtu atafanya nini? Ataendelea na swala yake, ataendelea na swala yake kwa sababu lile jambo la kutozwa nguvu. Na jambo la kutozwa nguvu siku zote linakuwa lichukuliwi hukumu kwamba mtu amelifanya kwa khiari yake. Kama mfano mtu ametozwa nguvu aache Uislamu au amkufuru Mtume Muhammad, yani kwa maana aseme kwamba sio mtume wa Allah au amkufuru Allah, akatozwa nguvu akaadhibiwa, lakini akasema hebu acha niseme ili hizi adhabu ziniepuke. Kwa hiyo akasema ili adhabu zifanye nini? Zimepuke. Na kuna baadhi ya adhabu lazima utasema, kwa sababu kuna adhabu nyingine zinakuwa ni kali sana. Simefahamu, adhabu nyingine zinakuwa kali, na kuna watu wanaenda kusomea kuadhibu tu wao, yani wao special kwa ajili ya kunini? Kuadhibu. Yani mtu anakuja wewe, anachukua pakari, pakari sote tunajua, akisha anaibana sehemu yako ya siri tena kwa nguvu, ufanye jambo fulani, kisha kuadhibu adhabu ndogo ndogo zote hujakubali, akisha anakuja kubana sehemu yako ya siri, utaje jambo, utataja, wewe mwenyewe jifikirie tu, maumivu yatakayokuja, wala yeye ajali, kwa sababu maumivu hayampati yeye, maumivu ni wewe. Yeye anataka kwamba ukiri, bila shaka utataja, simefahamu, utasema. Yaani ikataka kama kukufuru hapo kwa mdomo tu utakufuru, lakini ndani ya moyo wako uko salama kabisa. Simefahamu, ndani ya moyo wako uko salama kabisa. Na hiyo ni hali ambayo watu huwa wanaadhibiwa, na maswahaba waliadhibiwa kwa adhabu tofauti tofauti. Wengine waliwekwa katika jua jangwani. Na jamani, tukisema mtu amewekwa jangwani juani, usifikirie adhabu ndogo akishawekwa jiwe mathalan. Usifikirie adhabu ndogo, ni adhabu kubwa. Yaani jua la kwetu hili tofauti na jua la wenzetu. Simefahamu? Yaani wewe unaweza kwenda makaburini hata siku moja usema uvue viatu usubutu, hata siku moja, hata siku moja usubutu. Yaani wewe unaungua vibaya mno, manake ile nini yako inaweza ikachemka sasa, ile ngozi yako. Simefahamu? Kwa hiyo jua lao ni jua kali mno, kwa maana jua kali mno. Kwa hiyo ni adhabu tosha, yaani inafanana na moto, yani ni adhabu tosha, inafanana na moto. Bali upepo ukikupepea, basi ule upepo unakutoa nini? Unakutoa majeraha, yaani unakutoa vidonda vidonda, upepo ukipepea, kuonyesha kwamba ni jua kali sana. Kwa hiyo ni adhabu ambayo ilikuwa kali sana. Sasa watu waliadhibiwa katika adhabu hizo, lakini walivumilia na kastahimili. Na Ammar ibn Yasir naye vile vile aliadhibiwa na familia yake, lakini walikaa katika mstari uliokuwa sawa. Kina Bilal ibn Rabah na wengineo waliadhibiwa, lakini walikaa katika mstari uliokuwa sawa. Naam, walau nataka binadhmi alquran, lao kwamba atatamka kwa nadhmi ya Quran, kwa maana kwa maneno ambayo yalipangilika katika Quran, biqasdi tafhim, kwa kusudia kumfahamisha mtu kitu. Na hapa yani hii nakumbuka kisa kimoja, jamaa muadhini, yani maeneo ya Dar es Salaam, muadhini yule amefuatwa sijui na wachezaji wa Yanga sijui na wachezaji wa nini wale wa Simba, ili watangazie, akampa pesa ili atangazie kwamba kesho tunacheza mechi sehemu fulani na hivi na hivi na hali kama hiyo. Kwa hiyo ni mambo ya kipuzi, ni mambo ambayo hayafai mtu kuyaleta msikitini. Lakini sasa na yule mwadhini naye ni kwa kidunia zaidi, akachukua hela shaba, akaisha katika adhana ile swala asubuhi, akaadhini. Baada ya kuadhini akasema, eti jamani, kuna watu ati wamenifuata, watu sana adabu kweli, eti wameniambia natangazie kwamba kesho saa ngapi ati kutakuwa kuna mpira uwanja fulani. Hawa watu hawa wamchi Allah sana, ndio kashatangaza huyo, lakini kaja na staili zake nyingine.
Umefahamu? Sasa jambo ambalo lilokuwa halifai ni jambo ambalo lilokuwa halifai kabisa. Sikimefahamu hiyo staili yake? Hawa watu wana adabu kweli hawa. Hata umenifuata mimi niwatangazia msikitini. Mimi nikamwambia sitatangazia kabisa. Hati kwamba kesho saa ngapi? Tena akataja mpaka saa. Kesho ati hana adabu sana. Sallallahu alaihi wasallam. Sasa na mtu anawezekana akaja katika swala akachukua maneno ya Qur'ani akesha akakusudia kumfahamisha mtu kitu. Ndio mfano akatoa kwa mfano ya Yahya khudhil kitaba, ewe Yahya chukua kitabu. Kwa pengine hata mtu sio jina lake Yahya fulani yani, lakini kwamba kitabu changu wapi? Ya Yahya khudhil kitab. Simefahamu? Ile anasoma aya nini ya Qur'ani. Umefahamu? Au kwamba yeye alikuwa anamsubiri Omari au Juma au Jecha ili amkabidhi kitabu, lakini kitabu akaweka sehemu. Sasa yule mtu yeye kaingia anaswali, lakini yule mtu kaingia anataka kutoka na fikra zake mwenyewe anatoka. Ya Yahya khudhil kitab. Simeelewa hapo? Na anaikariri ya Yahya khudhil kitab, kitab, kitab. Kaikariri mara tatu ya. Simeelewa? Yaani ukiangalia juu juu utaona huyu kasoma aya tu ya Qur'an, kumbe anakusudia kumfahamisha mtu. Sura Maryam aya nambari 12. In qasada ma'ahu qira'atan la tabtul, ikiwa anakusudia pamoja na maneno hayo kusoma Qur'ani la tabtul, wa illa, na kama kusudi hivyo anakusudia kumzindua total yule mtu batalat, swala itafanya nini? Itabatilika, swala itabatilika. Wala tabtulu bidhikri, wala itabatilika swala kwa nini? Kwa dhikri. Wa duai, na dua, illa an yukhatiba, isipokuwa mtu atakapomkhutubia mtu. Kwa kaulihi liatis, kama kauli yake ya yule ambaye mwenye kwenda chafya. Na chafya ni katika jambo ambalo limewekewa utaratibu wake Kiislamu. Fahamu? Na anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, al-utasu min Allah, chafya inatokana na Allah subhanahu wa ta'ala. Chafya inatokana na Allah. Fahamu? Na ile miayo inatokana na shetani. Kwa hiyo mtu akienda chafya inatakana kwamba aseme alhamdulillah. Fahamu? Aseme alhamdulillah. Ukisema alhamdulillah mwenzako akwambie yarhamukallah, na yeye yule ambaye yuko chafya akwambie hadikumullahu wa yuslih balak. Lakini sharti wewe ulikwenda chafya useme alhamdulillah. Simefahamu? Ndio huyu mwenzako alikusikia akwambia yarhamukallah. Sasa ndo anasema kakaulihi, kama kauli yake liatis, kwa yule ambaye mwenye kwenda chafya, akasema yarhamukallah, Allah kurehemu. Yani ukawa unamkhutubia direct, yarhamukallah, Allah kurehemu. Simefahamu? Sasa anasema ikiwa kauli hiyo hapo itafanya nini? Itabatilika swala. Swala itafanya nini? Itabatilika. Na kauli hii anasema nani? Kauli hii anasema yule ambaye alikuwa yumo ndani ya swala na alikwenda chafya mwenzake. Sawa, alikwenda chafya ndani ya swala au yumo ndani ya swala. Kiwewe ukamwambia yarhamukallah, umo ndani ya swala wewe ukamwambia yule mtu ukamzungumzisha yarhamukallah, yani wewe ndani ya swala akisha mwenzako kwenda chafya ukamwambia yarhamukallah, sijui umefahamu? Yani ndio itakuwa jambo hilo halifai. Lakini ikiwa kwamba wewe uliokwenda chafya umo ndani ya swala kusema alhamdulillah, aliyoko nje akasema yarhamukallah, sijui umefahamu? Hapa kuna masala, baadhi ya wanachuoni wanasema kwamba hakuna ubaya katika masala hayo kwa sababu huyu yeye ameomba dua yarhamukallah, sijui umefahamu? Yaani huyu aliyoko nje ya swala amekwambia dua wewe, na wewe umo ndani ya swala. Baadhi ya wanachuoni wanasema kwamba yahdihimullahu wa yuslih balahu, yani kwamba yahdihimullahu wa yuslih balahu, yani asome hivyo, asisome katika khitab. Umefahamu? Yani asome katika watu wengine, yani Allah waongoze na tengenezee mambo yao, asiseme kwamba na nyie Allah kuongozeni. Bado hamjaelewa? Umeelewa? Yani kwa maana wewe huyu aliyokuambia arhamkallah yuko nje ya swala, yeye haswali, lakini amekuona humo ndani ya swala, amekwenda nini? Kwenda chafya, yeye alikwambia arhamkallah.
Sijui umefahamu? Kwa hiyo hilo halina tatizo, kwa sababu hata Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye akata na swali, akapita mtu akamsalimia asalamu alaykum wa rahmatullah, Mtume akaashiria kwa mkono kwamba amemjibu. Sijui umefahamu? Ameashiria kwa nini? Kwa mkono kwamba amemjibu, kwamba salamu tayari imeitikia, imo ndani ya swala. Sasa na huyu aliyekuwa nje akakwambia yarhamukallah, hana tatizo huyu kwamba hajafanya jambo la makosa, kwa sababu tayari kuna kitu amekisikia kwako wewe, umeenda chapa ukasema alhamdulillah, umo ndani ya swala. Kwa hiyo akwambia yarhamukallah. Sasa wewe uliyekuwa katika swala ndio utamrejeshea kwa khitabu ya mukhatabu, kwamba ile khitabu yake utamwambia mukhatab, la, ndio anasema utamwambia hivyo, yani wewe utasema yahdihimullahu wa yuslihu balahum. Sijui umefahamu? Yani itakuwa katika mazingira kama hayo, yani itakuwa katika mazingira kama hayo. Anasema walau sakata tawilan bila gharadhin lam tabtul fil asah, lau kwamba atanyamaza muda mrefu bila ya lengo lolote lile, bila gharadhin, bila lengo lolote lile au jambo lolote ambalo kwa limejitokeza, lam tabtul, vile vile swala haitofanya nini, haitobatilika. Yani swala haitobatilika ikiwa kwamba amesimama muda mrefu sana kimya, amenyamaza, haitobatilika fil asahi, katika kauli iliyo sahihi zaidi. Lakini ipo kauli kwamba itabatilika kwa sababu amenyamaza muda mrefu sana, simefahamu. Lakini kauli sahihi haitofanya nini, haitobatilika swala. Nasema usanu, na panasuniwa liman nabahu shay'un, kwa yule ambaye alikuwa kwamba nabahu shay'un, yani kwamba anataka kwamba kulizindua jambo, kuliwekea niaba jambo fulani, yani jambo fulani linatakana kwamba likae niaba katika kile ambacho yule mtu alikuwa amekisahau. Katanbihi imamihi, kama kumzindua imamu wake, kumtanabaisha imamu wake. Anasema panasuniwa kwa yule ambaye nabahu shay'un, yani kwa maana anakusudia kukalia niaba kitu chingine katika sehemu fulani. Katanbihi imami, kama vile kumzindua imamu wake. Wa idhnihi lidakhil, na vile vile kumtaka idhini ya kuingia katika nini, kuingia katika swala. Wa indharihi ama, na kuonya kwake, kumuonya yule ambaye alikuwa kipofu, an yusabbiha, ni kufanya nini, kuleta tasbihi, kusema subhanallah. Alete tasbihi, aseme subhanallah, kwa maana alete tasbihi hiyo azindue katika upande huo. Watusafika almar'atu, na apige kofi mwanamke. Watusafika almar'atu, na apige kofi mwanamke. Bidarbi alyamin, kwa pigo la kulia, ala dhahri alyasar, juu ya mgongo wa kushoto, yani mgongo wa kushoto hapo atapiga hivi, atapiga katika hali ya kuzindua pap, ili azindukane. Na baada ya kuzindukana sasa hapo ndo atafanya nini? Ataingia, kama kuna jambo limesaulika litazinduka jambo hilo. Umefahamu? Kwa maana kuna kitu kinataka kumkalia niaba katika kuzindua jambo fulani. Sasa lakini yeye hawezi kuzindua kwa kumwambia sema jambo fulani, hazindui hivyo. Lakini atafanya nini? Atamwambia kwamba kitu fulani kimekosewa katika swala hii. Ndio atamwambia hivyo? Hatamwambia hivyo. Bali kama mwanamume atasema subhanallah. Kwa hiyo wewe sasa uliokuwa imamu ndio hapo sasa unatakana kwamba ufanye nini, ujue kwamba nini nilichokisahau. Mfahamu? Lakini pia iwe ni kitu hakika kwa yule ambaye alikuwa amezindua, awe makini, anajua, si kwa maana anakuwa na mawazo tele chungu nzima, akisha yeye ndo anakuja kufanya nini, anakuja kuzindua jambo. Huyu ina maana kwamba itakuwa hana hakika. Baadaye anasema kama niliona kwamba amesara tatu hivi, kumbe mawazo yamempitikia kabisa, hayupo kabisa. Watu wanasali sasa, hawa jamaa vipi, mbona wote wamesahau kama mimi au vipi yani? Ukijiona una wasiwasi peke yako, nyamaza kimya. Simefahamu? Nyamaza kimya, usije ukaleta taharuki katika swala na swala ikawa umeichanganya wewe yani. Yaani watu wanakwenda vizuri yani. Rakaa mwanzo, rakaa pili, rakaa tatu, wewe ukaona mbona kama rakaa pili, kumbe pale watu walipokata tahiyatu ya pili wewe hupo kabisa. Simefahamu? Wewe hupo kabisa. Unaongozwa umo mle mle, lakini hupo kimawazo. Na hilo linajitokeza. Sasa usije ukasema subhanallah. Ukisema subhanallah unakosha ushaita taharuki. Ukiona kwamba watu wamenyamaza na wewe ndo upo, akisha wewe ndo umekuja hivyo, bora nyamaza kimya. Simefahamu? Subiria mpaka watu wamalize kuswali, akisha sema jamani, ni mimi tu kwamba nimeona kama rakaa ya pili hatujakata tahiyatu au sote. Kwa hiyo hapo sasa ndio Uta nini? Utasema kwamba sote. Kwa hiyo jambo litajulikana mwisho wake. Naam, katika mazingira kama haya. Na hapa kuna masala watusafiku almar'atu, mwanamke atapiga nini kofi kumzindua nani? Imamu. Hapa maana yake ikiwa wanaswali wanaume na wanawake, sijui umefahamu, wanaswali wanaume na wanawake. Lakini kwa sasa hivi misikiti ilivyojengwa, mwanamke hata akipiga kofi kule imamu hawezi akasikia. Sijui umefahamu, mwanamke akipiga kofi imamu hawezi kusikia, kwa sababu zamani watu walikuwa wanapanga swafu, wanaume wakuja watoto, kisha nyuma ndo wanawake. Na wanapomaliza kuswali, Mtume sasa anapomaliza kuswali, wanaume wanakuwa hawaondoki mpaka wanawake wote washaondoka. Lakini leo fanya hivyo, Allahu musta'an. Imani hizi sio imani za maswahaba. Sifahamu. Yaani hao wanaume hata waambie vipi kwamba mimi na dharura bwana, dharura zangu bwana, hawezi akabakia pale kwamba kwa subiria wanawake wafanye nini, waondoke. Lakini vile vile na wanawake wenyewe nao vile vile hawataondoka kukimbilia kuondoka mapema, wengine watabakia. Kwa hiyo ni fitna ndani ya fitna. Kwa hiyo kujengwa hivi kuna saidia kwamba fitna pia zinaepukika katika mazingira hayo. Lakini sasa endapo kwamba wanawake wataswali wao kama wao, wanawake wataswali wao kama wao, basi narusika mwanamke kumkosoa mwanamke mwenzake kwa kuleta subhanallah. Sikimefahamu? Inarusika kusema subhanallah mwanamke endapo kwamba atakuwa naswali wao kama wao. Na Aisha radhiallahu anha alileta tasbihi kumkosoa mwanamke ambaye alikuwa anaswali. Simefahamu? Kusema subhanallah. Kwa hiyo inarusika kwa sababu zimethibiti athari kwamba wanawake walipokuwa wakiswali wao kama wao walikuwa wakileta nini? Wakileta hizo subhanallah. Lakini wanaposwali pamoja na wanaume, si mwanamke atapiga kofi asidhihirishe sauti yake. Umefahamu? Je, kwani sauti ya mwanamke ni uchi? La, sauti ya mwanamke sio uchi. Lakini sauti inapokuwa kwamba kuzuiliwa zaidi isilete tashwishi ni aula zaidi kuliko kufanya nini? Kuliko ikaachiliwe ile sauti. Yaani mwanamke hakuna haja ya yeye kuzungumza katika maredio, hakuna haja ya yeye kupaza sauti yake wakati kwamba lile jambo ni la wanaume. Kama baadhi ya wanawake leo utakuta kwamba katika maredio wanatoa mawaidha. Simefahamu? Wanatoa mawaidha, wanapaza sauti zao, jambo ambalo pasila sawa, wakati kwamba jambo lile wasimamizi wake ni wanaume. Wasimamizi wake ni wanaume. Mazingira tu haya ya ulimwengu yamebadilika, mazingira tu yamefanya yamebadilika, lakini hasa mwanamume ndiyo Qur'an inasema rijalu qawwamuna 'ala nisaa, usimamizi ndio ambao anatakana mwanamume asimamie. Umefahamu? Hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam ziko wazi, lan yufliha qaum wala amrahum ra'a. Hizi hadithi hazifutiki yani, ila an takuma saa. Mambo ya kidemokrasia hayo na nini hazingatii Uislamu. Mambo ya demokrasia hazingatii nini? Hazingatii Uislamu. Uislamu ni mbali na mambo ya kidemokrasia kidunia ni mbali. Sijui umefahamu? Sasa ina maana sisi tumewakosana, ndio lishapita hilo, lishakuwa tena. Sijui umefahamu? Si kwa maana labda kuna watu kwamba labda wao wanalitaka liwe hivyo liwe, la, kwa sababu hata Uislamu una nguvu, Uislamu katika miji, kwamba labda watu wanahukumiana Kiislamu, hukumiani Kiislamu. Sijui umefahamu? Hukumiani Kiislamu. Lakini kwamba kilichokuwa kipo hasa watu wanatakana warudi katika mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na ule Uislamu ambao ulikuwa sahihi kabisa. Na haya mambo endapo kwamba utaeleza basi wewe utaonekana unavunja amani ya nchi. Lakini ala kulli hali Uislamu unatakana afahamu Uislamu katika mazingira yake sahihi na mazingira ambayo unatakana kuyafahamu. Sasa wewe mke wako unatakana ndo mchunge. Mke wako wewe unatakana mchunge, asisimame mbele ya hadhara ya wanaume akatoa mawaidha, asisimame mbele ya nini akatoa akazungumza au katika maredio katika hali kama hiyo, kwa sababu wewe utakuja kuulizwa siku ya Kiyama. Wewe binafsi utakuja kuulizwa siku ya Kiyama kwa sababu ya mke au dada yako au mama yako au ndugu yako wa kike, utakuja kuulizwa ulimchunga vipi yani. Lakini sasa makafiri wamefanikiwa katika kuyaongoza mambo na kuyaweka katika yale mafanikio ambao wao walikuwa wanakusudia, malengo yao wanakusudia, yaani tunasema strategies zao wamefanikiwa na wamefikia pahala ambapo walipokuwa Mabaya sana, yaani kwa maana kuharibu Uislamu katika nyanja zake zote. Ala kulli hali, tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala autie nguvu Uislamu na urudi katika uhalisia wake, na uweze kusimama imara na uweze kuwa katika mazingira ambayo yalikuwa mazuri sana, na vile vile wanaume awazindue katika upande huo, katika yale majukumu yao ambayo walikuwa nao, bali mpaka katika baadhi ya majumba wanawake wana nguvu sana kuliko wanaume. Au alipo hilo? Lipo baadhi ya majumba, nafahamu baadhi ya majumba lipo hilo kwamba wanaume wana nguvu sana, wanawake wana nguvu sana. Mwanamume hana kauli kabisa, hawezi kusema chochote mwanamume. Na mtu akifanya kosa basi subiri aje mama hapa utakiona baba. Mtoto anasema maneno kama kumwambia babake, subiri aje mama hapa utakiona baba. Sasa nyumba hiyo nyumba sampuli gani? Nimefahamu nyumba sampuli gani? Nasallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo wanaume wanatakana akae katika majukumu yao na ajue kwamba wao ndio wasimamizi wa kuwasimamia majumba katika uhalisia wake, na wanawake wanatakana wajikubalishe katika upande huo. Wanawake na wao wanatakana wajikubalishe katika upande huo. Ukimpata mke mwema ambaye anasimama sawa sawa katika amri yako, yaani ukisema nenda sehemu fulani anakwenda, usiende sehemu fulani endi, fanya hichi anafanya, usifanye hichi, bila ya kuvutana au bila ya kusitasita. Mshukuru Allah sana, mshukuru Allah sana, mfahamu, mshukuru Allah sana, amekupa mke mwema, kwa sababu kilichokuwa kipo watu wengi sana au wanawake wengi sana hawawatii waume zao, mfahamu, kwa sababu ya vitu vingi ambavyo vilikuwa vipo. Ramadhani tufikeni hapo kwa leo. Walau faala fi salatihi ghairaha in kana min jinsiha batalat illa an yansa wa illa fatabtul bikathirihi. Tufikeni hapo, kija inshallah atakuja kuendelea na yale ambayo yanayofungamana na hayo mengine. Wallahu a'lam.